Juma Lokole amejikuta anamtukanisha kinomanoma mrembo na mwana mitindo Hamisa Mobetto baada ya yeye kushare posti ambayo ameiriposti kutoka kwenye peji ya DW Swahili ambayo imeweza kuripoti habari ikihusiana na mrembo na mwana mitindo Hamisa Mobetto, Tanasha Donna pamoja na Zari the Boss Lady. So katika hiyo posti kuna vitu ambavyo vimedaiwa kusemwa na Hamisa Mobetto, lakini pia vikimhusisha Zari pamoja na Tanasha Donna. Sasa Juma Lokole kariposti ujumbe kama ambavyo ameukuta huko kwenye hiyo peji, na amefanya hivyo baada ya kuposti picha ya mwanamama Zari the Boss Lady, Tanasha Donna pamoja na mrembo na mwanamitindo Hamisa Mobetto, kisha kaambatanisha na hiyo caption ambayo ilikuwa ikisema mitandao ya kijamii hasa ya Kiingereza nchi kadhaa imebeba habari ikimuhusu Hamisa Mobetto akidaiwa kusema kwamba yeye na Tanasha ni matamanio yao kuwaona watoto wao wote waliozaliwa na Diamond Platnumz wakiwa karibu kama ndugu, lakini kikwazo kikubwa ni mwanamama Zari the Boss Lady ambaye hana time nao kabisa. Nukuu ya kila alichokisema Hamisa Mobetto: mimi na Tanasha tupo vizuri, tunawasiliana sana, lakini tatizo ni mwenzetu, yani Zari anatudharau, na pengine hiyo ndo sababu hataki hata watoto wetu wawe karibu, lakini yote ni sawa tu. Hiyo ni mwisho wa nukuu. Anaendelea kwa kusema amedaiwa kunukuliwa mrembo huyo wa kibao cha Madam Hero. Mobetto na Tanasha kwa nyakati kadhaa washaonekana pamoja, ikiwemo kushirikiana kikazi. Hiyo imeandikwa na Swahili World. Sasa Juma Lokole ameriposti kama ilivyo, na watu wengi pale kwa comment section wakajikuta wanamporomoshea maneno ya hapa na pale mrembo na mwana mitindo Hamisa Mobetto kwa sababu ya kauli ambayo ameitoa, huku wakimlaani vikali kwa kumwambia Zari hawezi kushirikiana naye kwa sababu maumivu ambayo alimsababishia hayaelezeki. Hata kama yamekwisha kupita, lakini kwa Zari makovu bado yapo, kwa sababu wakati Hamisa Mobetto ametoka kimapenzi na Diamond Platnumz ni kipindi ambacho Zari alikuwa na ujauzito wa Nillan, mtoto wa pili wa kwake yeye Zari na Diamond Platnumz, na tuseme ni wa mwisho kwa Zari. Na of course alipitia vipindi vigumu sana, na ndio maana pia Diamond Platnumz alijitahidi kuficha ukweli akimkana Dylan mpaka siku ambayo amedhamiria kuisema ukweli, bado mambo yaliendelea kuwa magumu na maumivu yaliposhindwa kuvumilika ikabidi kila mtu achukue njia zake. Sasa na kusomea komenti za waja kwenye mitandao ya kijamii, lakini hata wewe unayo fursa ya kunipa komenti yako bila kukupotezea wakati. Naenda kwenye comment. Kuna shabiki hapa amesema hivi: nakumbuka Zari aliwahi kumdie Mchuchunge. Chuchunge huwa wengi wanamuita Hamisa Mobetto Chuchunge. Anasema hivi, aliwahi kumdie Mchuchunge kipindi kile ndo amejifungua mwanae Dylan kuwa hana tatizo na yeye wala huyo mwanae, ni kama mwanae tu na ameshamsamehe. Zari alionekana kutaka suluhu, ila Chuchunge aka screenshot kile alichotumiwa ile message na akazituma kwenye timu zake, ila Zari, ili Zari atukanwe leo, anaongelea mapatano yapi? Labda akwende zake. Kwanza hata ningekuwa Zari nisingekubali tuungane ili waje kwa mfano. Hiyo ni comment ya shabiki. Kuna mwingine amesema, halafu wewe Juma Lokole mchawi kabisa, sasa unazileta huku ili iweje? Uchanganishi tu. Lini ulisikia Hamisa akisema ama Tanasha watoto lazima wafahamiane kama wazazi wanaelewana, mama zao na wanawake wanaojitongozesha kwa bosi wao walifuata kwa kuwatongoza kila mtu. Kwa sasa ungekuwa wana maisha yao na bosi zao. Hebu acha ujinga Juma Lokole, umenikela kinoma noma. Hayo ni maoni ya shabiki ambaye ameonekana kukasirishwa na akidai Juma Lokole ndo chanzo cha hao ugombanishi, na kama asingekuwa yeye kuyaleta watu wala wasingeyazungumzia. Kuna mwingine hapa anasema atoe shobo huko, mchawi mkubwa. Alipokuwa akimroga Zari, nani atakuroga kwenda watoto wako? Watoto watatafutana wenyewe huko mbele ya safari.
Au baba yao ndo akitaka atawaunganisha, lakini yeye sio mwamuzi wa yote. Huyo kasema hivyo. Lakini kuna mwingine sema Diamond Platnumz ndio atatakiwa kuwaunganisha watoto wake ili wakikua wajue watoto wa Zari. Huyo anasema hivyo. Kuna mwingine anasema kila mtu apambane na mwanae, sio lazima kujuana wala kukutanisha, kwani Zari ndio aliyewapa mimba hadi wao kutaka wakutanishe watoto, hebu wakwende zake huko. Huyo kasema hivyo. Kuna mwingine anasema aliyepaswa kuwaunganisha watoto ni Diamond Platnumz, maana yeye ndiyo baba yao na hao watoto wote. Kuna mwingine hapa anasema Zari hataki unafiki kabisa, wamwache. Povu za mashabiki ni mengi sana, lakini pia nimeona Diamond Platnumz ndio anatupiwa lawama kwa kuto kuwaunganisha watoto wake, na ndio maana mikanganyiko inatokea ikiendelea kuleta stori za hapa na pale. Mashabiki hawaelewi na wanaongea vitu mbalimbali ambavyo in short vinaanza kuvuruga mambo. Hamisa anatupiwa lawama kwa kuingilia penzi la Zari na Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz anatupiwa lawama kwa kuto kuwaunganisha watoto wake kwa sababu yeye da design friend ndo kama amekuwa chanzo cha kuwatenganisha hivi. Kuna shabiki hapa mwingine anasema Bi Sandra mwenyewe hataki hayo tena, hasa muungano wako Hamisa ni sumu. Naona huyu anasema hata mama mzazi wa Diamond Platnumz hataki huu muungano kwa sababu anajua ni sumu kiasi gani. Kuna mwingine hema kubwa sasa waungane ili iweje jamani, au wawe wanaandamana kwa pamoja kudai ada. Huyu anasema. Lakini kuna mwingine huyu atakuwa anataka kuwaroga kwa pamoja watoto wa Zari, mtoto wa Tanasha Iskinda lake lije lifaidi mali za Mondi. Sijui kamaanisha nini. Kuna wale wakisema uliona wapi Vitsi inavuta Ferrari, au uliona wapi Simba akishirikiana na swala kuwinda? Na unasema ukiwa Arusha, sorry hiyo haihusiani. Na mwingine jamani jamani, kwani lazima afu itasaidia nini? Huyo anahoji swali, maana wengi wanavurugwa na design fulani kama hawaelewi dhamira ya Hamisa Mobetto kutaka huo muungano. Sasa itakuwaje? Mie kiufupi kwa sasa sijui, ila tu nakuhakikishia mpenzi mtizamaji, nikijua kuna lolote jipya kwa haraka sana nitakuja hapa nikujuze wewe ambaye umefuatilia hapa uyajue yote yanayojiri. Comment zipo nyingi, nimeishia hizo. Nikukumbushe kuendelea kubaki na mimi, subscribe, like, comment, lakini pia usisahau kushare kwa sababu mie nakwambia ukinifanyia hivyo nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa hiyo machache kikwaga sio mbaya. Tafadhali usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda na kuthamini na kwa heri.